Je, unamwamini Mungu? Ndiyo.
Do you believe in God? Yes.
Na mwanawe Kristo Yesu Bwana wetu.
And the Son Jesus Christ our Lord?
Tusomee Yohana 14 mstari wa kwanza.
Read for us. John 14:1.
Ndio Bwana Yesu akasema, mnamwamini Mungu ninyi, niaminini na mimi pia.
That's why the Lord Jesus said, you believe in God, believe in me too.
Nyumbani mwa Baba muna makao mengi.
In my Father's home, there are so many mansions.
Kama sivyo mimi ningewaambia.
If it were not so, I would have told you.
Makao yako mengi nyumbani mwa Baba.
There are so many mansions in my Father's place.
Makao ya amani, makao ya kufanikiwa, makao ya uzima, makao ya baraka.
The mansions of peace, the mansions of prosperity, the mansions of life, the mansions of blessings. Okay?
Makao mengi yako.
So many mansions are there.
Lakini unamwamini Mungu yuko na ndiye aliumba vyote hivyo, basi na mwana naye Yesu Kristo kwamba ni Bwana na kwamba alikuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
But to believe God is, and is the one who created all that. So the Son to Jesus Christ, that is the Lord. And he came under the sun to salvate men from their sins.
Umwamini mwana, na kwamba ijapokuwa walimshika wakamweka msalabani, wakamsulubisha, lakini uamini ya kwamba siku ya tatu alifufuka, yuko hai pamoja nasi.
You believe in the Son, and that though they arrested and crucified him, but to believe that the third day he rose. He is alive together with us.
Haleluya, yuko hai pamoja nasi.
Hallelujah. He is alive together with us.
Umwamini Mungu na mwanawe Yesu.
You believe in God and the Son Jesus.
Tusomee hapo.
Read for us.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Basi
Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto my place, that where I am, there ye may also be.
msifadhaike mioyoni mwenu.
Don't be troubled in your heart.
Mnamwamini Mungu kwamba yuko,
You believe that God is omnipresent.
niaminini na mimi.
Believe in me too.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana naenda kuandalia makao, nilipo mimi nanyi muwepo.
Because I'm going to prepare a place for you. Where I am, you too to be there.
Yesu hayuko kwa tabu tena, hayuko kwa huzuni, hayuko kwa fedheha, kokote alitoka huko.
Jesus is no longer in trouble. He's no longer in sorrows. He's no longer in dismay. All that area he left.
Ili ukimwamini na wewe pia akutoe kwa fedheha, akutoe kwa aibu, kwa huzuni, kwa dhiki.
That whenever you believe in him too, to take you out of dismay and take you out of shame, from sorrows, from tribulation.
Maana anasema nilipo mimi nanyi muwepo.
Because he says, wherever I am, you too to be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nanyi muwepo.
You too to be there.
Maana alikuja chini ya jua kutuokoa na dhiki na hukumu ya dhambi.
Because he came under the sun to save us from the condemnation of sin and tribulation.
Hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalaba.
The handwriting of ordinances, he blotted and crucified.
Na kwa kupigwa kwake anasema mlipona.
And through his stripes, he says you are healed.
Ujaliwe kuamini hili na umuombe ukiwa thabiti moyoni mwako.
Being able to believe that. And you pray unto him, being very firm in your heart.
Yesu Kristo,
Jesus Christ,
ulisema wewe ulipigwa, kwa kupigwa kwako nipone.
you said you are striped, and through your stripes I may be healed.
Naomba uniponye na uniokoe hapa.
Heal me from this area and save me from this area.
Haleluya.
Hallelujah.
Uombe sawa sawa na neno lake alivyosema.
You pray according to his word, how he said.
Wewe ulisema uliutoa udhaifu na kuyachukua magonjwa yangu.
You said you took all the dismay and took away my diseases.
Nichukulie udhaifu huu na magonjwa haya na huzuni hizi.
Take away from me this weakness and these diseases and these sorrows.
Unaomba sawa sawa na neno lake Yesu Kristo Bwana wetu, ukiwa na hakika kwamba yeye yuko
You pray according to how the word is, being certain that he is.
na waombaji wako.
And there are prayerful people there.
Imani hiyo iko kwa wengi sana.
That faith is there in so many people.
Lakini mimi ndio maswali, mbona Mungu asifanye kazi?
But I normally question, why shouldn't God work?
Naye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And he said, you pray, shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Mkiomba lolote kwa jina langu, anasema nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
When you pray anything in my name, he says, I know that the Father to be glorified in the Son.
Mbona leo niombe pale pasifanyike?
Why today I pray something not to happen here?
Je,
Now,
waomba lakini moyoni umefadhaika?
do you pray with sorrows in your heart?
Kama anavyosema msifadhaike mioyoni mwenu.
As he says, don't be troubled in your heart.
Waomba lakini moyoni unafedhea,
You pray, but trouble in your heart.
unashaka sijui nitapata.
You are doubtful. I don't know whether I'll receive this.
Naye anasema msifadhaike, vile mnavyoamini Mungu yuko, aliumba mbingu na nchi na bahari
And he says, don't be troubled. The way you believe God is, He created the world, the heavens and the earth and the sea
na anga.
and the sky.
Basi niamini na mimi pia kwamba nilikuja chini ya jua kuokoa wenye dhambi, wa kwanza ni wewe na mimi.
So believe in me too, that I came under the sun to save the sinners, you and I be the first one.
Tena ijapo nilisulubiwa hata nikawekwa kaburini, siko tena, niko hai.
Again, though I was crucified and put in the sepulchre, I'm no longer in the sepulchre, I'm alive now.
Yuko wapi?
Where is he?
Yuko wapi ambaye ana hakika na hilo?
Where is he who is certain with that?
Hata anaweza kupiga magoti akiwa na hakika na hilo, moyoni mwake hana shaka, hafadhaiki, na anaomba akiwa anajua ni haki yangu, na ana hakika Yesu ananisikia.
He can kneel down being certain with this. In his heart is not doubtful. And his praise, knowing it's my right. And he's certain Jesus hears me.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kinachofanya kazi ni imani,
Because what works most is the faith.
na wako wana imani
And there are those who do believe.
kubwa.
Very great faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio lazima uwaze,
That's why you must think.
uwaze na ufikirie,
You think and meditate.
mbona nimuite Mungu asifanye?
Why? I call upon God not to work.
Na Kristo Yesu Bwana wetu.
And Christ Jesus our Lord.
Ndio mimi utafuta kitu hicho kizuizi.
That's why I normally seek for that secret.
Kizuizi kiko wapi?
What is the hindrance here?
Na ninamwamini Bwana Yesu, sina tegemeo lingine, sina tumaini lingine.
And I believe in the Lord Jesus. I don't depend on something else. I don't have any other hope.
Moyoni na hakika yeye anaweza,
In my heart, I'm certain that he's able.
mbona asitimize?
Why shouldn't he accomplish?
Naye anasema kila mwendeaye awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta.
And he says, whosoever goes unto him must be certain that he is. And he rewards those who seek him.
Mbona nimuite asitimize?
Why should I call upon him not to fulfill in me?
Nimekuwa adui wa Mungu wangu.
I have become an enemy to God where?
Maana waweza kwa Mkristo kweli, unapenda Mungu, unatumikia Mungu, unafanya kazi za Mungu, lakini ushangae mbona zile baraka za Mungu na yale mema ya Mungu niliyoahidiwa, mbona mimi sioni mema hayo?
Because you may be a Christian truly. You love God. You are serving God. You are doing the work of God. But you may be surprised. Why the blessings of God and the goodness of God I was promised to, why don't I see those good things?
Maana umekuwa adui mahali.
You've become an enemy somewhere.
Dunia tulikuwa nalo Jumapili, kuwa adui wa Mungu.
That is a topic we had on Sunday, being an enemy to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkristo kweli una kazi nzuri kabisa za hata kabisa, watarajia uone baraka zile, uone amani pale, uone uzima pale, lakini mbona haviwi vile ninavyotarajia?
A Christian truly, you are very great work indeed, that you expect to see these blessings and see peace here and see life in this area. But it doesn't happen as I expect them to be, because you are an enemy to God.
Maana uko adui wa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa adui wa Mungu
You become an enemy to God.
kivipi?
How?
Kwa adui wa Mungu.
You become an enemy.
Maana Mungu ni mtakatifu, na alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Because God is holy. And he said, be ye holy as I am holy.
Hatujafikia hilo, lakini akuona una bidii tembea katika neno lake.
We've not attained that. But to see you diligent, walking in his word.